Nakuabudu.
Nakuabudu, nakupenda, wewe ni Mungu.
You feel like worshiping God, continue. Just go deeper worship.
Masomo yakanishinda. Sasa nikapata 4 ya 28. 4 ya 28 form 4 Dodoma Sekondari. Lakini nikawa nimeambulia kusomea sanaa. Umeona? Kwa hiyo ule ucheshi ucheshi na nini nikawa najulikana pale na nini, baadaye nikaenda nikawa mwalimu. Nikasema kama sijaweza kupata elimu, ndio sasa tiketi ya kuwa masikini kama sikuwa na uwezo wa masomo. Sababu kuna zile ukasome mwanangu utapata shida. Sasa haya sijasoma sasa. Sasa je, ndio sasa mlango ndio mmoja wapo nikapate shida sasa, ama kuna njia nyingine? Sasa hayo mambo mimi nilikuwa nawaza, nilikuwa na miaka kama 20 hivi. Unaelewa? Sasa Biblia, mimi kama sasa sari pia nimeokolewa na Yesu Kristo zamani sana. Sana, since nilikuwa mdogo mdogo sana. Biblia story ya mtu anaitwa Yusufu. Ukisoma story ya mtu anaitwa Yusufu, Biblia inasema akiwa na miaka 16, 16, akaota ndoto. 16. Akiwa na miaka 16 amelala akaona kama miganda. Mmoja amesimama, mwingine imeinamia. Nikasema mimi ndio ningekuwa Yusufu kile kisehemu. Ile sehemu isingekuwa kwenye Biblia. Kwa sababu mimi ningeamka, ningekunywa maziwa, ningeendelea shughuli zangu. Ila sasa Yusufu huwezi amini. Yaani kama Eliza kaamka pale sema unajua ni hata Yusufu alipoamka angalia ndoto zikaja vizuri. Unajua sisi nyumba tunazolala na zenyewe jamaa, hata ukikurupuka unaweza ukakimbia. Kwa sababu unakurupuka tu, picha ya kwanza unaiona marehemu bibi yako. Yaani unajua kuna naona, yaani unavuta, yaani unaona. Hata kidogo Yusufu ataangalia. Hiyo ikamrudia tena. Mganda mmoja umesimama, miwili imelala. Ile si ndoto, wewe mwenyewe unaota ndoto kila siku na uzifuatilii. Hata Yusufu kwa nini akajiuliza? Tena akajiuliza, tena akajiuliza. Hiyo ndio ndio iliyomtoa hiyo. Na asingejiuliza kuhusu ile ndoto mpaka leo Yusufu angekuwa kwenye kundi la wale wengine watu wajui majina vizuri, Benyamini sijui nani na wale wako wengi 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 sijui nani nani, vijana wako wengi hao mataifa ya Israeli hawana maana. Unajua wale hawana maana, ndio maana Mungu wa Isaka, wa Yakobo, wengine wale ni sawa na sisi, ni watu tu. Hawa kitu kilimpa heshima. Leo tunamkumbuka Yusufu, ndoto akaota, yani katikati ya kuota ndoto na kufanya akafikiria mwenyewe yeye. Sio akamsubiri baba yake, sio yeye akafikiria. Hivi ina maana mimi kusimama, ina maana hawa, ina maana kusimama. Hebu ngoja nimwambie baba. Ile hali ya kukosa raha hapo, hapo kukosa raha. Sasa sijui kama umeshakuota ndoto, lakini mimi kwa hiyo nilianza kuamini kwamba kila mwanadamu akifika miaka 16 Mungu anaongea naye kwa namna ya tofauti. Inaweza ikawa kupitia ndoto ama watu wakasema, jamani unaimba wewe jamani, yani unajua wewe utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Mtu anaweza akasikia hivyo na akaendelea na shughuli zake. Ama mtu anasema jamani, yani huyu dada anasuka watu vizuri. Mimi namaliza hapa nikasukwe na yeye. Mwingine tena namtafuta akasuke, na mwingine anamtafuta akasuke kwa wewe huyu. Watu watano wakija kusuka kwako ni kuna habari, kuna wewe unaona ni kawaida. Kuna habari fulani inatumwa katika maisha yako kwa habari ya saluni ya kisasa, kwa habari ya kuwa na boutique. Unasema unaelewa. Umezaliwa una sura nzuri, very cute, beautiful, you know how to do the makeup and everything. Watu ukiona watu watatu wanne chuoni wanakuja kwako, nipambe, anakuja na mwingine, nipambe, anakuja na mwingine. Ni Mungu anazungumza, ndio ndoto hiyo. Unajua sasa hivi mama ndoto yameshakuwa mengi sasa, mara unaota mara umekabwa. Kwa hiyo unaweza Mungu hawezi kuzungumza na wewe kupitia ndoto wewe. Wewe ni nani? Kwanza sehemu unayolala yenyewe hata Mungu hawezi kuongea. Kuna majembe humo, madumu. Yaani unajua mnalala sehemu store, haieleweki ni store ama ni chumba cha wageni. Maana kuna majembe, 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 madumu ya maji yale yamewekwa, madumu ya chini, hata maji hawajasema yatakatika. Umejaza tu madumu ya na maji. Mwezi inaweza kakatika, huwezi jua. Mungu hawezi kuzungumza na kwa ndoto, lakini unaweza ukasikia kama tingasimama hapa ama kwenye ibada ama sema watu wakasema. Mimi ni watu walikuwa wanasema wewe ukiwa MC Dar es Salaam unatoka. Naenda nakuwa MC Mwanza labda. Kama kuna watu hapa nilikutana nao katika national conference za UKWATA zile nilifanya. Mtu anauliza wewe ni MC wa Dar es Salaam ama wa Dodoma? Wa Dodoma. Ila wewe ukienda Dar wewe. Au kuna wengine wanaweza kasikia hivyo wakafuatia. Mimi Kilichofanya niweze kuchukua hatua ni hiyo. Nikasoma mstari ule unasema wa Isaya sura ya 61, inuka uangaze, nuru yako imekuja. Inuka. Sasa mimi nilikuwa mwalimu wa Kiswahili. Inuka uangaze. Inuka. Ile I, nafsi ya kwanza umoja. Yaani kwa mujibu wa mofimu. Mofimu huru na mofimu tegemezi. Haleluya. Unajua mimi nilikuwa mwalimu wa department, mkuu wa department ya Kiswahili. Usinichukulie poa, nilikuwa mwalimu mkuu wa department ya Kiswahili. Na maana mimi nimekaa hapa, hapa kuna vitabu vya Joka la Mdimu, mimi ndo ninavyo. Nasainisha watoto na kuwafuatilia. Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe vimelala hapa. Sasa ile inuka sio Mungu akuinue, sio mzazi wako akuinue, sio, ni inuka, ni inuka uangaze. E I, nafsi ya kwanza umoja. Ya mtendewa mwenyewe. Inuka uangaze. Ndio maana hamna mtu yeyote unamsubiri aje akutoe kwenye maisha unayoishi, including Mungu. Kuna watu naendelea kumsubiri Mungu, naendelea, Mungu yeye anakusubiri wewe. Inuka. It's your time. It's your season. It's your life. It's your talent. It's all about you. Yeah, you are the chooser. You see, inuka. Mimi Samuel Sasali ni shahidi, mimi mwenyewe kwa hela zangu tu ndogo nachukua, napanda gari nakuja. Namwambia bro, naomba ni perform. Mara ya kwanza nasema sisi tutakuwa hatukulipi. Kwa hiyo mimi sasa fikiria, labda wengine mnaishi hapa. Mimi natokea Dodoma, napanda gari nakuja huku na perform kama dakika 5 bila kulipwa, natumia nauli ya kuja, natumia kulala guest, na kesho yake natumia nauli kurudi mpaka Dodoma. Na wiki ijayo na mwezi ujao unaokuja nakuja tena. Na nakuja tena. Kwa sababu haya maisha it's all about me. Nisipofanya hivyo ama nitakufa maskini, ama nikifanya hivyo nitatoka. Mimi sina mtu wa kumlaumu. Mimi baba yangu alifariki mwaka 2009, in a very good way. Sawa, alifariki, mimi tukawa tunaendelea na maisha na nini. Sina la kumlaumu lolote baba yangu hata kesho nikiwa maskini. Kwa sababu hali yoyote utakayokuwa nayo wewe, tunamlaumu mtu aliye hai. Huwezi sema wazazi hawakunipa shule. Aya, wewe ndio bado uko hai sasa. Wewe ndio uko responsible. Huwezi kumuomba mtu mwingine akupigie push up. Na mimi ndio kitu sipendi kuhusu kitambi. Hata sasa tuna mambo mengi. Mimi ningeomba mtu mwingine anifanyie mazoezi niendelee na shughuli zangu ningeshukuru. Lakini ubaya wa mazoezi unakutaka wewe mwenyewe personally uwepo. Masaa mawili matatu. Masaa mawili matatu na unaamka jasho limetoka na kitambi kiko pale pale. Inaniuzi mimi utaratibu. Hiyo hali ya kunitaka mimi niwepo. Sasa vivyo hivyo mafanikio yanakutaka wewe hapo uwepo hapo. Na wewe ndio uinitiate. No matter uko na Roho Mtakatifu kiasi gani, you as a person you are needable there. Sasa mwezi wa 12 nimeanza mambo mawili. La kwanza nimeanza mazoezi kwa sababu ni lazima nihangaike mpaka nihakikishe nimepunguza angalau. Lakini ilibidi nirudi tena kusoma Kiingereza British Council kama nataka kuwa mchekeshaji wa kimataifa. Ilibidi mimi mwenyewe nichukue hiyo hatua, niende nijilipie na nitafute muda wa kwenda, kwa sababu maisha ni mimi. Mungu anazungumza na mimi alafu mimi naweza kufanya. Haleluya. Sio, mnanielewa vizuri sana. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni njia rahisi sana. Sasa mimi niwaambie nilivyobadilika ghafla. Kina Sasali waliniona nikiwa hivyo ndo naanza kupiga hapo, baadaye nikaanza kuwa MC, nikaanza kuona baadaye, na of course Sasali ndo aliniinitiate hilo jina la Pilipili. Na nikiwa kwake pale Soka City, yeye pamoja na jamaa mmoja anaitwa Tumaini walinibadilishia kwa nguvu ile Instagram I mean Facebook page yangu iwe na neno Pilipili. Nilikuwa silipendi kwa sababu mimi niko single. Seriously. Yani how can you announce kwa beautiful girl unaitwa Pilipili? Yani sijui unanielewa, yani branding ya yani kibanda inakuja soko. Yani kuna maana namna. Yani hivi mmekaa na wenzako wanasimama wanataja majina mazito. Unajua kuna watu wakitaja majina, yani hata uwe mfumba macho unajua kitambi hana. Mfano mtu anasimama anasema anaitwa Brian. Hivi kitambi kinaendaje mtu Brian? Au hata Brian wengi hawezi akawa mweusi. Yaani mtu akikwambia anaitwa Brian akawa mweusi ama ana kitambi kama Sasali au mimi, ni jina lake la ubatizo, sio tena yeye kachagua. Lakini anapo nywele usiongee sana, kuna mtu kaoga kabla hatuja. Ndugu zangu, mimi nafurahi sana kwa sababu Kwanza hapo nje nimepaki Prado, hallelujah. Yes. Alafu sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa makampuni kama matano hivi. Nimekuwa CEO tu. Kuanzia Pilipili Events, kuanzia ya sasa hivi tunaanzia publishing na film takipata soon, tutaanza nia vyuo vikuu, anaitwa Salum huyo hapo, na kampuni ya mambo ya video na nayo Pilipili Events, na kampuni ya mambo ya chakula ambayo imeanzia Dodoma tayari, na kampuni ya mambo ya suit ambayo na yenyewe tayari imeshaanza, na bado tuna initiate na kusaidia vijana actually kwenye kuzungumza nao, na mimi na moyo wa dhati wa kusaidia vijana wengi kuzungumza nao ili waweze kwanza kutambua vipaji vyao, lakini pili kuweza kuvipigania. So soon after ukishajua talent, Mungu akitujalia nikafika kwenu, na hiyo baadaye nitatoa namba, tutajua namna mtaweza kuwasiliana na mimi. Nitakuja kuongelea vitu vilivyoendelea baada ya kutambua ndoto na namna ambavyo Yusufu mwenyewe personally ilibidi aanze kupigana kuiprotect na maadui watakaoinuka baada ya wewe kutambua ndoto na vitu vingine kama hivyo ambavyo tunaweza kuweka vitabu, lakini pia naweza kufika nafasi ya kuja kuweza kuzungumza na ninyi. Lakini sasali niruhusu niwaambie habari ya kwanza utumishi wangu kama mwalimu wa sekondari ulikuwa ni kama kazi ya Mungu, kwa sababu nilikuwa pamoja na kwamba naombea wengi, na moja ya sababu ya mimi kurudi kufundisha ni kwa sababu ya kufundisha Bible knowledge. Ni mimi ni faulu nafikiri kuliko mtu mwingine yoyote kwa Dodoma somo la Bible knowledge. Kwa hiyo pale nilikuwa natoa counseling most of the time, naongea na vijana, na mara nyingi nilikuwa naongea na vijana kuhusiana na kwanza kuchukia umaskini wao wenyewe, lakini pia wakiwa yule katika umri mdogo kuanza kuwa na mipango ya kwenda na kufika mbali. Lakini na mwanafunzi mmoja ambaye kwanza alikuwa yuko very bright. Sasa sijui kama unanielewa, very bright, genius. Those, yani akifanya mtihani wowote anakuwa wa kwanza. Yaani ukisikia jamani mtihani ya leo, yule mtu sasa mwenye akili wanavaga vimiwani, wana akili wale wana akili. Yaani hata akiwa anakufundisha kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha, ubishi. Imeisha tu. Hata hujui ilivyoishaisha, inashukuru imeisha, itakuwa imeisha. Imeisha. Ukiambiwa yule kapata 25, utasikia sasa wale wenzangu na mimi tunasema maana hapo wewe una sifuri sasa. Sababu mwenye akili kuliko zote, kuliko wote ana 25. Lakini huwezi amini huyo binti alikuwa anaandamwa na matatizo mengi. Kwanza alikuwa wanaibuka watu wengi sana kwa maadui zake darasani, lakini pia alikuwa na matatizo mengi sana ya familia. Ila mimi nilikuwa napata nafasi mara kwa mara ya kukaa naye na kumwombea. Na aliniambia ndoto yangu siku moja ningependa kwamba nikiwa nilizungumza naye akiwa form 2 nakumbuka. Alafu siku mkuu wa shule alikuta tunaongea naye ofisini, akasema hii tabia marufuku. Alikuwa hajui kama natoa huduma. Maana kile tukiongea tunamaliza na kufanya maombi. Hasa ningependa sana kuwa daktari, na mimi nimemhakikishia kwamba Mungu jinsi anavyokuona wewe, unavyojiona, Mungu ni nuru ya ulimwengu. Kama lilivyo jina lake nilimwambia huko juu. Nimemuona hapa, nimefurahi sana. Nimefurahi kwanza kuona inawezekana kwa mtu kutoka chini akiwa amekata tamaa. Na mara nyingi akasema naacha shule. Aliandamwa sana, alikuwa anaanguka, yani from nowhere ataanguka. From nowhere, hata wakati wa mkuja alikuwa na hayo matatizo sana ya kuanguka, mara amefanya nini, mara yani matatizo yalikuwa mengi, mara watu wataibuka watamchukia, mara nini. Lakini most of the time nilikuwa naye karibu sana. Sana sana. Nimefurahi sana leo kwanza nilivyomuona anaimba, nilivyomuona amesimama mbele na amefanya vizuri. Sasa naomba uniruhusu nimuite mbele hapa Heaven David. Heaven, nilimwambia kama jina lake lilivyo Heaven, anaenda juu. Heaven amekuwa wa kwanza mfululizo kuanzia form 1 mpaka form 4. Na mimi nimekuwa mwalimu wake wa darasa kuanzia form 1 mpaka form 4. Yaani kwa mwalimu wa darasa akihamishwa form 2 nachaguliwa mwalimu wa form 2. Akienda form 3 nachaguliwa mwalimu wa darasa form. Hivyo akaenda form 4 nikawa mwalimu wa darasa. Kwa hivyo leo ninapompa hug, I'm very very proud of her.
Mwalimu na mwanafunzi wake hapo. From Dodoma to Kumbato, Dar es Salaam. Inawezekana.
Amen. Na nimwambia kama ambavyo jina lake ni mbingu, ataendelea kuwa juu. Heaven, karibu useme chochote dakika 2 alafu nakuruhusu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mr. Ima was among the people ambao nilivyofika, actually form 1 nilianzia DCT, I mean DCT Mvumi. Niliumwa sana, then I remember the last day nimeenda in the office, mwalimu aliniambia you're not fit to be in school. So I went home and then I had to look for a school, ndo nikaenda Jubilee where I met Mr. Ima. He was among the first people ambao nimewazoea in school. As he said, I didn't have many friends in class, so he was my friend. He was my teacher and my friend, and I can say you lifted me up in many, many ways, and I still remember everything he used to tell me. I remember the one time I was very sad, ukaniambia, if you're high up and people are throwing stones at you, what would you rather do? Ushuke chini au you keep on going higher so that their stones don't reach? I will always remember your words. Always, always, and thank you so much for everything.
Thank you very much. Asante sana. Naomba tuongeze makofi mengi sana kwa Heaven David. Mimi nafikiri nisiongee sana sasa kwa sababu I'm brushing.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen, amen, amen.
Unajua unaweza usijue kitu unachokifanya kwenye maisha, baada ya miaka mingi ukaja kugundua kwamba you are investing to somebody's life. Mimi siku hiyo nategemea kwamba Ima unaweza kaona umepanda mbegu njema na mle mpaka mtu ninavyokuonaga ovyo ovyo. Lakini kama watu kwenye Biblia wanavyosema kwamba jambo jema linaweza kutoka Nazareti. Biblia inasema basi msichoke kutenda mema hasa katika jamii ya watu waaminio. Huwezi kujua yule mtu anakuja kuwa nani. Pilipili huyu hapa ametoa testimony. Aliwasiliana na mimi na Luvanda by then akiwa Dodoma. I didn't knew this person. Fikiria mtu anatoka Dodoma afu anakuambia bro, mimi nina kipaji. Sio, unanielewa eh? Na hapa tujielezee vizuri. Nilimwambia siku ya kwanza ninampa nafasi. Sikumwambia afanye comedy. Nimwambia mimi naenda chooni. Umuite Miriam Lukindo. Nikichelewa muite. Nikija hautamuita. Ashukuriwe Mungu mimi nikachelewa kule. Zile dakika 5 nilizokuambia muite Miriam Lukindo alikunguta. Sisi wenyewe ndo tukamwambia bwana, next time mwanangu rudi uje kufanya. Kipaji cha mtu humpa nafasi, humpeleka mbele za watu wakuu sana. It is possible. Ima ameongea tu hapa haraka haraka Pilipili, lakini ukikaa naye akakuelezea life alikotoka, Mungu alikompitisha, fursa alizokutana nazo, performance kubwa alizokwenda za kimataifa. Leo mtumishi wa Mungu kukuchekesha amepaki Prado pale.
Na kama Mbezi nafikiri ingesisitizwa Mbezi Beach.
Una Mbezi Beach, mara kama Mbezi Kimara, unakaa Mbezi Beach.
Kuna tofauti. Yaani mamangu akiwa anataka mara akanunue vocha ghafla anatokea baharini. Sio mpaka uione wakati wa taarifa ya habari ya ITV tin tin tin.
Kwa hiyo inawezekana Mungu akafanya pia kwenye maisha yako.
It's possible. It's possible. Mtu yoyote no matter maskini kiasi gani, umekata tamaa kiasi gani, una dhambi kiasi gani, ukitaka inakuwa.
Bwana asifiwe.
Ukiamua wewe mwenyewe. Amen.
Nadhani na Pilipili tukiongeaga huwa tunafika asubuhi.
Hatumalizi. Sasa nafikiri waje kwenye Christmas carols kwa sababu tutakuwa juu pale Jumapili.
Jumapili tutakuwa MC mimi naye jamaa.
Sawa.
Piga makofi kwa ajili ya Pilipili.
Sawa. Kwa hiyo mimi niende sasa.
We shuka.
Okay.
Shuka na mic iache. Maana ukawika na nampige makofi Pilipili. I was reading from